Na habari za Jumapili, mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Siku chache tu baada ya kugundulika kwa ugonjwa wa Marburg katika kata za Kanyangereko na Maruku wilayani Bukoba mkoani Kagera, ambapo watu watano walipoteza maisha na wengine kulazwa, wadau wa afya jijini Mwanza wamekutana na kuweka tahadhari ya ugonjwa huo hatari. Wakiwa kwenye kikao hicho, wamesema ni vyema tahadhari zikachukuliwa kwenye maeneo yote muhimu kufuatia jiji hilo la Mwanza kuwa ni mwingiliano mkubwa na watu wanaotoka mikoa mbalimbali na nchi jirani, huku mganga mkuu mkoa wa Mwanza akieleza kuwa tayari wameanza kutoa elimu ya tahadhari ya ugonjwa huo kwa makundi mbalimbali.
Katika mwingiliano wa wavuvi, mitego inaweza kuwa imekutana na wavuvi wa Uganda. Wavuvi wa Uganda wakaishika mitego ya wavuvi wa Tanzania. Kwa bahati mbaya, wavuvi wa Uganda wao gonjwa hili kwao ulipo. Sasa na wavuvi wetu kafika wakati wa kutoa mitego yao, wakashika ile mitego.
Tunapokuwa kwenye shughuli zetu za uvuvi, hakikisha kwamba tuko katika hali ya tahadhari. Hatujui interaction mlizonazo, mwingiliano mlionao kwenye na wenzetu wanaotoka nchi za Uganda, wanaotoka nchi za Kenya, huko ndani ya ziwa. Kwa hiyo hizi interaction tuzipunguze.
Unakuta chumba kinatumiwa na pea ya wazinzi 6 kwa siku, alafu mzinzi wa 7 pea ya mwisho saa inakuja kukesha pale, lakini shuka zile zile, mito ile ile, usafi wa ovyo ovyo kabisa. Ikiwezekana hizo doria zifanyike huko kuwakinga watu na hatari hiyo.
Tuendelee na Kurasa. Kilio kikubwa cha wananchi wa mkoa wa Shinyanga ilikuwa ni upatikanaji wa huduma za afya hasa ngazi za vijiji na kata, lakini kwa sasa jamii imeanza kunufaika kutokana na serikali kuboresha huduma hizo kwa kutoa zaidi ya shilingi bilioni 32 katika sekta ya afya, kama wanavyobainisha wakazi wa Ibinzamata mkoani humo katika kuadhimisha miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani.
Mama zetu walikuwa wanapata shida sana kwa ajili ya huduma ya afya, lakini sasa tumekaa na wananchi wakaona hapana, kwa nini na sisi ni lazima tushirikiane kuweza kujenga kituo chetu cha zahanati katika kata yetu ya Ibinzamata.
Tumeamua kujenga zahanati kwa ajili ya huduma za wananchi hasa katika kata yetu ya Ibinzamata kwa sababu ni muda mrefu hatukuwa na zahanati ya kata. Kwa hiyo baada ya kukaa na wananchi wameona mahitaji yao ya msingi kwa sasa ni ujenzi wa zahanati.
Tunamuunga mkono kwanza mama yetu. Katika historia ya Tanzania hakuna historia kwamba kuna mwanamke ipo siku atakuwa rais. Cha ajabu amekuwa rais, amefanya mambo mazuri.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini wameshauri kuwepo kwa ufumbuzi wa kiteknolojia katika kutatua changamoto zinazowakabili wanafunzi hao wa vyuo vikuu, ikiwemo changamoto ya rushwa ngono ambayo imekuwa changamoto kubwa kwao. Wakizungumza na EATV wakati wa mafunzo ya teknolojia ya rushwa ngono, wakati walipokutana na wanafunzi hao kutoka vyuo mbalimbali jijini Dar es Salaam, wanafunzi hao wamesema iwapo watatumia teknolojia katika utoaji wa taarifa inaweza ikawasaidia kupunguza changamoto hiyo katika vyuo.
Pamoja na kushirikiana na wenzangu tutaweza kutatua changamoto hiyo kiteknolojia, aidha kwa kuweza kufikiri aidha tutengeneze njia gani au kifaa gani ambacho kinaweza kutatua hiyo changamoto. Maana katika swala la rushwa ya ngono inaonekana wengi wanaweza kusema kwamba ni shida ya mwanafunzi au labda ni shida ya mwalimu. Sasa je, kifaa gani ambacho inaweza sisi kitatujulisha kwamba hili tatizo lilikuwa ni kwa upande wa mwalimu au upande wa mwanafunzi?
Kwa hiyo tunategemea kama teknolojia inaweza ikatufavor vizuri na tukaweza kutumia teknolojia kusolve matatizo yetu, inaweza ikawa rahisi zaidi kutuhamasisha sisi wenyewe na kutupa uamsho sisi wenyewe katika kutekeleza majukumu yetu, lakini pia kuondokana na zile changamoto ambazo tunazokutana nazo vyuoni.
Leo tumeweza kukutana na hawa wanafunzi vijana wa vyuoni ili nao pia waweze kuainisha ni changamoto gani ambazo hasa zinawakwamisha wao kuweza kuperform vizuri kwenye masomo yao, lakini pia kuweza kushika nafasi mbalimbali za uongozi wakiwa vyuoni na nje ya vyuo, na namna gani sasa tunaweza tukaja na solution ambayo inaweza katatua changamoto.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, lakini kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandalia Kurasa, jina langu ni Donald Mtani. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa Tinga namba 1 kwa vijana, EATV. Jumapili ikawe njema na yenye heri kwako.
Sasa.